Ndugu wageni waalikwa wenzangu, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya makabidhiano ya mashine tano ambazo ziko hapo. Hizo ni mashine za kuchanganya chumvi na madini joto zilizotengenezwa hapa nchini. Kama walivyosema wenzangu, zimetengenezwa na taasisi yetu ya VETA kwa jumla ya shilingi milioni 55, ambapo mashine moja inagharimu milioni 11. Naomba nichukue nafasi kuwapongeza VETA. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Aidha, nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Canada kupitia shirika lake la kiserikali la Nutrition International kwa mchango wao huu mkubwa katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kukabiliana na tatizo la upungufu wa madini joto hapa nchini. Asanteni sana Nutrition International. Ndugu wageni waalikwa, niwakumbushe kwamba mwaka 2018 hao wenzetu tena Nutrition International kwa mara ya kwanza walifadhili ununuzi wa mashine tatu za kuchanganya chumvi na madini kutoka Afrika ya Kusini kwa jumla ya shilingi milioni 75, ambapo kila mashine iligharimu milioni 25. Nimefahamishwa kwamba mashine hizo zimesimikwa kwenye halmashauri za Kilwa, Meatu na Hanang na zinaendelea kufanya kazi nzuri hususan katika halmashauri za Meatu na Hanang. Kwa hiyo pia tuwashukuru sana makatibu tawala na wakurugenzi wa hizi mikoa na hizi halmashauri kwa kusimamia vizuri ufanyaji kazi wa hizi mashine. Asanteni sana na hongereni sana. Ndugu wageni waalikwa, kwa mashine hizi kuanza kutengeneza hapa nchini kwa kutumia wataalamu wetu na malighafi zetu na hivyo kuokoa zaidi ya milioni 14 kwa kila mashine ni jambo la kupongezwa sana. Hakika VETA mnatimiza kwa vitendo adhima ya serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni kujenga Tanzania yenye viwanda. Naomba pia niwashukuru sana wenzetu wasimamizi Wizara ya Elimu kwa kuhakikisha kwamba taasisi hii inafanya kazi. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu pamoja na wizara yako. Lakini niseme kwamba sio hili tu, Wizara ya Elimu wamekuwa wakisapoti kwenye masuala yanayohusiana na afya. Wizara ya Elimu ni wadau wetu sana kwenye elimu zote tunazozitoa kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo wametoka hata kwenye kuhamasisha elimu, kuelimisha, lakini pia wameenda hata kwenye vitendea kazi kama hivi. Wametusaidia kwenye kampeni za uviko, wametusaidia katika kampeni za mbalimbali za magonjwa kama ya minyoo ambayo tuna programu zinaendelea, kampeni za kudhibiti ukimwi na vitu vingi na vitendea kazi. Sasa wanajitahidi kutusaidia, na natumaini muda si mrefu watakuwa wanaweza kutengeneza medical equipment nyingi ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo mkurugenzi, natumaini hii itakuwa ni nafasi yako ya kuhakikisha kwamba kwa sababu soko lipo, tunahitaji vitanda, tunahitaji makabati kwenye mahospitali yetu. Kwa hiyo nadhani ukitengeneza kwa ubora unaohitajika kwa wataalamu tulionao VETA, tutaweza kujisaidia sisi wenyewe ndani na kuuza hapa hata nchi za nje. Kwa hiyo naomba nikutie moyo uweze kulifanya hilo, litatusaidia sana katika sekta yetu ya afya. Ndugu waalikwa wenzangu, katika utafiti wa sekta ya chumvi uliofanyika hapa nchini mwaka 2019, kama wenzangu walivyosema na nisingependa kurudia, Tanzania ina uwezo wa kuzalisha kiasi kikubwa cha chumvi zaidi ya 330,000 kwa mwaka na kiasi cha tani 141,000 2028 ambayo ni sana asilimia 43 haiwekewi madini joto. Lakini tunaambiwa sehemu kubwa ya wanaozalisha chumvi ni wazalishaji wadogo wadogo, na hawa wengi wanatengeneza hii chumvi ambayo haina madini joto. Sasa na ndio maana serikali ikaona sasa lazima tuwaempower kuboresha huu ubora wa chumvi iweze kuuzika Hata katika nchi zingine, kwa sababu huwezi ukauza chumvi yenye ubora ambao haina madini joto. Kwa hiyo serikali imeweza kuwekeza hilo, na kwa kushirikiana na wadau wetu tumefikia hapa, na natumaini tutaendelea kutengeneza mashine zingine tuzipeleke kwenye mikoa mingine pia ambayo wanafanya uzalishaji wa chumvi pamoja, waweze kuchanganya sasa na hizi na madini joto kwa kutumia hizo mashine.
Kidogo juu ya shirika hili. Mimi kwa mafunzo ni bibilishe. Shahada yangu ya kwanza ipo kwenye utaalamu wa lishe, nilipata pale SUA. Kwa hiyo nilipopata mwaliko huu nilisema kidogo naenda kujihusianisha na masuala ambayo nilisomea, lakini pia masuala ambayo yana determine kwa namna moja au nyingine matokeo ya mwanafunzi anapokuwa darasani. Kwa mgeni rasmi, ninapowatambua wafanyakazi wa TFNC, na mimi huwa mara chache najisikia kama mmoja wa TFNC. Washiriki wengine wa tukio hili la leo, waandishi wa habari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo wengine wameshasema awali, nami pia napenda nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa kwa ajili ya tukio hili mahususi. Ninayo furaha kuona kwamba Wizara ya Afya imetambua mchango wa Wizara ya Elimu kupitia taasisi yetu ya VETA katika kutekeleza majukumu yake. Na ndiyo maana sote kwa pamoja tuko hapa leo kusherekea na kufurahia ushirikiano wetu mzuri kati ya Wizara ya Afya, TAMISEMI na Wizara ya Elimu katika kuaddress changamoto mbalimbali ambazo zinawapata Watanzania, na sisi kwa upande wa Wizara ya Elimu kuaddress changamoto ambazo zinaweza zikapelekea ufaulu hafifu wa wanafunzi wetu wanapokuwa katika mafunzo yao. Kama alivyosema mkurugenzi wa VETA, serikali yetu imewekeza na inaendelea kuwekeza katika kuboresha mafunzo ya ufundi na ufundi stadi katika nchi yetu. Wote mtakuwa mmesikia tunaendelea na ujenzi wa VETA kila wilaya, tunajenga pia VETA za mkoa, na kupitia miradi mbalimbali na hata kupitia mradi wetu wa mapambano dhidi ya uviko, VETA hizo ambazo zimeshajengwa zitaenda kuwekewa vifaa maalum vya kisasa ambavyo vitasaidia kutoa ujuzi na taaluma mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wetu, ambayo kwa siku ya leo wametuthibitishia kwamba wahitimu au wanafunzi wa VETA wanapewa mafunzo ambayo inawasaidia kutatua changamoto katika jamii yetu. Na hapa ndipo tunapoona sasa muunganiko kati ya kile ambacho mwanafunzi anakipata darasani na kwa namna gani jamii itanufaika na vile ambavyo mwanafunzi amejifunza darasani. Leo ni ushuhuda pekee kwamba wanafunzi wetu, wahitimu wetu wako tayari kwenda kutatua changamoto za kijamii. Na kwa kupitia Wizara ya Afya sasa, huu ni mfano hai kwamba wanafunzi wetu hata wahitimu wetu wameweza kutatua changamoto kubwa ambayo ilikuwa inafesi taifa letu. Na kama ambavyo mkurugenzi wa VETA na TFNC wameeleza kwamba mashine hizi zimekuja hata kwa gharama nafuu, zimetengenezwa kwa gharama nafuu. If we were to import this, tungenunua kwa bei kubwa sana. Lakini kwa kupitia weledi na ustadi za wanafunzi wetu wa VETA tumeweza kuokoa fedha ya serikali ambayo ingetumika katika kuagiza mtambo huo. Kwa hiyo mimi naona wale ambao hawakuamini juu ya umahiri wa watu wetu wa VETA, wanafunzi wetu wa VETA na wahitimu wa VETA, leo ni kithibitisho kwamba tuna wanafunzi, tuna wahitimu ambao wana uwezo wa hali ya juu kuweza kutatua changamoto katika jamii yetu.
Kupitia Wizara ya Afya, kitengo chake Taasisi ya Chakula na Lishe, kuiamini VETA na kuipa kazi ya kutengeneza hizi mashine.
Sisi kama wanaveta tumefarijika sana kupata kazi hii na tunajivunia kwamba tumeifanya kwa ukamilifu hadi leo inakabidhiwa. Tunashukuru sana serikali, asante sana. VETA au Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, pamoja na kutoa mafunzo ya ufundi stadi, lakini inajishughulisha sana ubunifu, na bunifu hizi huwa zinafikia hatua zinabiasharishwa na kuzalishwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwamba serikali iliamini VETA kwanza kukarabati mashine zilizonunuliwa kutoka Afrika Kusini na hatimaye sasa yenyewe kutengeneza ubunifu na mashine zake yenyewe, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji wa TFSN kwamba ya Afrika Kusini ilinunuliwa kwa milioni 25, ya kwetu imetengenezwa kwa milioni 11. Ni chini ya 50%. Maanake ni kwamba VETA inaweza kuokoa gharama za serikali kununua mitambo au vifaa kutoka nje ya nchi, na hasa kutumia hela za kigeni, tukatumia hela za Tanzania tukatengeneza hapa hapa na tukatoa fursa kwa Watanzania kuanza kuona kinachofanyika. Lakini pili, kama alivyosema mkurugenzi mkazi aliyepita kwamba hivi vifaa vimetengenezwa hapa hapa. Kwa hiyo uwezekano wa kuvikarabati kama vina kasoro ni hapa hapa, na nisisitize kwamba VETA ina vituo nchi nzima, kila mkoa, lakini sasa hivi tunakwenda kila wilaya. Kwa hiyo huna haja ya kubeba mashine hiyo kuitoa Kigoma au kuitoa Simiyu kuipeleka Dar es Salaam ili ikatengenezwe. Huko huko utakapokuwa utapata huduma huko huko. Kwa naomba Watanzania tuiamini VETA, na nikiri kwamba haishii kwenye mashine hii peke yake, ambayo tutaiboresha pia ili iweze kutumika na wachimbaji watengeneza chumvi wadogo wadogo kwa kuweka mfumo wa umeme wa jua, sola, ili isihitaji umeme wa TANESCO, ili iweze kutumika pote pale. Lakini tuna bunifu nyingine nyingi pia zimeshafanyika na zimebiasharishwa. Tumetengeneza mitambo mikubwa ya umwagiliaji wa mashamba makubwa katika chuo chetu cha Songea, na mashine zaidi ya 300 zimeshauzwa, lakini pia tuna oda kusambaza nchi nzima. Kwa hiyo ni fursa pia kwa Tanzania wenye mashamba, zile plantations kubwa kubwa, tunatoa huduma hiyo. Lakini
Nutrition International shirika la lisilokuwa la kiserikali ambayo makao yake makuu yako kule Canada, na shirika hili lilianzishwa mwaka 1992 ikiwa kama secretariat ndani ya taasisi ya kimataifa ya utafiti ya maendeleo ya serikali ya Canada, kwa Kiingereza wanaita International Development Research Center IDRC, ambalo lilirasimishwa. Kwa hiyo ilipofika 2000 Nutrition International ikarasimishwa sasa kuwa ni shirika lisilokuwa la kiserikali. Kwa ujumla, maono ya Nutrition International ni kuona ulimwengu ambao kila mtu popote pale alipo hana utapiamlo na anaweza kufikia uwezo wake kikamilifu wa kiakili, kiutendaji, ambao kwa Kiingereza ni kinukuu tunasema a world where everyone everywhere is freedom from malnutrition and able to reach their full potential. Katika mpango mkakati wa Nutrition International wa miaka 6 ambao umeanza mwaka 2018 na utaendelea mpaka 2024, shirika limejiendeleza katika kufanya kazi zake kwa karibu na taasisi za serikali ili kwa pamoja kuweza kupambana na utapiamlo na madhara yanayotokana na utapiamlo. Ndugu mgeni rasmi, katika kupambana na utapiamlo, shirika la Nutrition International limejielekeza kwenye makundi maalum katika jamii, hususan watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, vijana barehe, hapa tunazungumzia wote wasichana na wavulana, wanawake walio katika umri wa kuzaa na wale ambao tunasema wako kati ya miaka 20 hadi 49. Hivyo shirika limejizatiti katika kuhakikisha kwamba moja, kuna upatikanaji na utolewaji wa matone ya vitamini A kwa watoto wenye umri wa kuanzia miezi 6 hadi 59 kila mwaka mara mbili, lakini vile vile uongezwaji wa madini joto kwenye chumvi ambayo ndio shughuli iliyotuleta leo hapa, urutubishaji wa vyakula kwa kuzingatia sera na miongozo kwa nchi husika, kwa sababu hii shughuli inafanya katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Nne, upatikanaji na matibabu ya kuharisha kwa watoto ambao tunasaidia kutoa madini aina ya zinc na yale maji ya kuongeza maji chumvi ya kuongeza maji mwilini. Upatikanaji na utolewaji wa vidonge vya kuongeza damu kwa kina mama wajawazito ambao wanaitwa kwa kitaalamu iron folic acid supplementation. Vile vile utolewaji wa huduma za msingi kwa wanawake wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua, Wakati wa kunyonyesha na kwa watoto wachanga, na mwisho katika suala zima la utoaji wa elimu ya lishe. Ndugu mgeni rasmi,